Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikiamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa umeshuhudia baraka zake na ukiwa bado unaendelea na kumwamini. Hivyo basi, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho ni kipindi hutuinua kiroho, kipindi ambacho huwa kinatutia moyo kila asubuhi. Hivyo basi, karibu ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwaeka, ambapo ninaamini ya kwamba kwa asubuhi ya leo atakuwa ni wa baraka matele katika maisha yetu, na hata pia wewe mtazamaji wangu utakuwa ni wa baraka kwetu. Karibu tuinuliwe kiroho pamoja.
Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ametupa baraka za aina mbalimbali. Tumeamka tukiwa wazima wa afya, na kila mara lazima tumtangulize Yesu ndani ya maisha yetu. Ningependa asubuhi ya leo tukaweze kujifunza neno la Mungu ambalo kila mara ninasema ni taa na nuru ya maisha yetu. Mtazamaji, ningeomba tuchukue dakika chache tuombe, alafu tuendelee kujifundisha neno la Mungu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, hakika wewe ni Mungu wetu, Mungu utupendaye, Mungu mlinzi wetu na Mungu kiongozi wetu. Tunaomba ili maisha yetu tuyakabidhi kwako, ukaweze kutulinda, ukaweze kutuongoza na ukaweze kutubariki. Tuongoze mchana wote, na Mungu Baba, tukiona baraka zako tutainua na kusifu jina lako. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tusome neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutalitoa kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Yohana Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 11. Neno la Mungu linasema, siku ya tatu kulikuwa na harusi katika mji wa Kana ulioko Galilaya. Mama yake Yesu alikuwepo, na Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa pia. Divai ilipowaishia, mama yake Yesu alimwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, mbona unanihusisha kwenye jambo hili? Wakati bado haujafika. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi ilikuwapo hapo mitungi 6 ya kuwekea maji ya kunawa, kufuatana na desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mtungi ungeweza kujazwa kwa madebe 6 au 7 ya maji. Yesu akawaambia wale watumishi, injazeni mitungi hiyo maji. Wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni maji kidogo, mpelekee mkuu wa sherehe. Wakachota, wakampelekea. Yule mkuu wa sherehe akayaonja yale maji ambayo yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Hakujua divai hiyo imetoka wapi, ingawa wale watumishi waliochota yale maji walifahamu. Basi akamwita bwana harusi kando, akamwambia, Watu wote huwapa wageni divai nzuri kwanza, kisha wakianza kutosheka huwaletea divai hafifu. Msikilizaji, neno la Mungu la kututia nguvu asubuhi ya leo linasema ya kwamba muhusishe Yesu katika mipango yako, ama kumuhusisha Yesu katika mipango yako. Mara nyingi sisi wanadamu tunapoanza kujipangia mambo ama tunapoanza kufanya mambo, hutumia ujuzi wetu, masomo yetu, ujanja wetu na maarifa yetu. Lakini asubuhi ya leo, mtazamaji, ningekusihi kila jambo utakapotaka kulianza ama jambo lolote utakalolianzisha, anza na Yesu. Mshirikishe Yesu ndani ya mipango yako, na utaweza kutambua kuna umaarufu wake, kuna maana, kuna uzuri wa kumuhusisha Yesu katika mipango yako. Tumesoma habari ambayo unaielewa vizuri ya ile harusi ambayo ilikuwa Kana, harusi ambayo Yesu mwenyewe, mama yake Yesu, wanafunzi walikuwa wamealikwa. Ni kama huyu bwana harusi alikuwa anayafahamu matendo ya Yesu Kristo na huruma ya Yesu Kristo, ndipo akaweza kuwaalika. Nikisoma Biblia sijaelewa na sikuona kwamba Yesu alijileta, lakini Biblia inasema alialikwa. Na hilo ni jambo ambalo limenisukuma ili tuweze kujua ya kwamba katika mipango yetu ni lazima tumshirikishe Yesu, tumualike katika mipango yetu. Tunaona ya kwamba kwa kweli huyu bwana harusi alipomuhusisha Yesu na alipomkaribisha kwa harusi yake, kuna mambo mazuri, kuna mambo Yesu Kristo aliyoyatekeleza ambayo kinyume yangeleta aibu katika harusi hii. Tunajua ya kwamba katika desturi ya Wayahudi, sherehe kama za harusi, divai ndicho chanzo cha kufanikisha sherehe. Na ijapo mtu angekosa kuwapa divai waliohudhuria harusi na iishe ama iwe na ladha mbaya, mwisho angepokea ama angepata aibu. Jinsi tunavyosoma, walipokuwa wanaendelea, shida ikatokea, divai ikaisha na wakashindwa watafanya namna gani. Lakini kwa sababu moja tu ya kumuhusisha Yesu katika harusi yake, ile shida ambayo ilitokea, Yesu aliweza kusuluhisha. Kumhusisha Yesu katika mpango wako kuna suluhu, kwa sababu Yesu akiwa ndani ya mipango ama ukimuhusisha, hawezi kukubali upate aibu ama mipango yako iweze kuanguka ama kubomoa. Mtazamaji, usiweze kukosa, usiweze kutumia ujanja, usiweze kuanza mambo kabla hujamkaribisha Yesu. Tazama, kama Yesu angekuwa katika harusi hii, aibu ambayo ingetokea kwa huyu bwana harusi, watu wangenung'unika, watu wangemtajia mabaya. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa karibu, akaleta suluhisho. Divai ikajaa. Na pia jambo lingine, Yesu atakapoleta suluhisho, anasuluhisha kuliko vile ungekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Divai aliyoitengeneza Yesu ilikuwa na ladha nzuri kupita ile ambayo walikuwa wameitengeneza. Na ndipo unaona mkuu wa sherehe hizi akiuliza, imekuwaje wewe ukaiweka divai nzuri mpaka sasa? Yaani alikuwa anajua Ni ujanja wa huyu mwenye harusi. Alileta divai ambayo sio nzuri kwanza, akificha ile nzuri. Hakuelewa ya kwamba kulikuweko na shida. Lakini kwa sababu ujanja wetu hauwezi kutufikisha mbali, ningependa nikuelezee mtazamaji. Unapoanza mambo yako, unapoanza shughuli zako na Yesu, unapomhusisha Yesu katika mipango yako, kuna suluhu. Ijapokuwa kutatokea shida, Yesu atasuluhisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni safari, mhusishe Yesu. Kama ni shule, mhusishe Yesu. Kama ni kila jambo ambalo unalifanya, husisha Yesu. Na kama kutatokea shida, Yesu atasuluhisha. Na pia suluhu ya Yesu hudumu. Angalia, baada ya mambo yote utaweza kusema kwa kweli Yesu amenisaidia, ameniondolea aibu, amefanya mipango yangu kuwa kamili. Na watu watakaoona mipango yako watauliza, je, unatumia mbinu gani? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa Yesu. Ukijaribu kuanza jambo ama ni siku, husisha Yesu. Ukitaka kwenda wapi, anza na Yesu. Ukitaka kuenenda safari, tembea na Yesu. Usiende peke yako. Usifanye jambo kimapenzi yako. Muite Yesu na utajua Yesu ana uzima. Yesu anabariki. Yesu ni suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo yamekusumbua, muhusishe Yesu na utaona umepata jawabu. Bwana Yesu asifiwe na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunapoanza siku na tunapoendelea, Mungu Baba, tumekuhusisha kama katika mipango yetu. Mungu Baba, tunajua na tunaamini ukiwa katikati yetu hatutapata shida, ila tutapata suluhu na suluhisho la kudumu. Tusaidie na uendelee na kutufundisha neno lako kupitia kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Kumuhusisha Mungu katika mipango yetu. Yale yote ambayo unakusudia kufanya, yale yote ambayo uliulizia ama umepanga kufanya kwa huu mwaka, husisha Mungu katika kila hatua. Husisha Mungu tu, hata kama ni mapito unayapitia, hata kama ni nini ambalo umeweza na kukumbana nalo, husisha Mwenyezi Mungu. Mwambie kila kitu. Hivyo basi ukimwambia, ukimwelezea, utaweza na kuona amekushika mkono. Utaweza na kuona ya kwamba yani umetokea ukiwa mshindi, maana uliweza na kuhusisha Mwenyezi Mungu. Uliweza na kumwelezea kila kitu. Ukiweza na kumwelezea hata kama yani kuna mipango, hata kama shetani alikuwa amepanga juu yako, alikuwa amepanga maybe utaweza na kupatana na aibu ya aina hii, Mwenyezi Mungu ataweza na kukuondolea hiyo aibu, maana uliweza na kumuhusisha katika kila kitu. Mungu atuongoze. Mungu atushikilie tu. Mungu atushike mkono ili kwamba shetani asije akatuangusha, asije yani akawa wa kutuharibia kila kitu ambacho tulikuwa tumepanga kutekeleza, ila tu ataweza na kukosa kutuangusha kama tutaweza na kuhusisha Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Mungu atusaidie. Mungu aendelee na kutuongoza katika kila hali. Kwa siku ya leo, yale yote ambayo ulikuwa unayatarajia kuyafanya, Mungu na akulinde. Mungu akushike mkono na neema yake ikutoshe. Shalom.